Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana na kumtakia ziada nyingi za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika chaneli yako penda, chaneli pendwa kabisa Sultani Online inayokuletea kipindi cha elimu asrar Qur'ani na dua. Leo tutatazama majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina ambalo linasema Al-Hayyu Al-Qayyum, Al-Hayyu Al-Qayyum, Al-Hayyu Al-Qayyum, au ukitumia ya nidai, ya unidai, ukitumia utasema ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Tutatazama majina haya kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utulivu na tujue faida yake kwa idhini ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Sultani Online TV, usisahau kucomment na kushare, lakini wale ambao bado hawajasubscribe basi ni wakati wako ili uweze kupata kipindi changu endelevu mara kwa mara. Majina haya ya Hayyu ya Qayyum, unapotumia majina haya ya Allah, Allah anakujibu kwa haraka zaidi. Al-Hayyu Al-Qayyum. Al-Hayyu ni sifa yake Mwenyezi Mungu aliyokuwa hai milele. Al-Qayyum ni mwenye kudumu na msimamizi wa kila jambo lolote la viumbe wake. Jina ile Al-Qayyum ni ukilitumia Al-Qayyum, ukilitumia basi lolote unaloliomba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah anakujibu kwa haraka zaidi. Katika zama zilizopita za wazee wetu huko, hata wazee wetu walikuwa wakiishi miaka mingi kwa kudumu sana na ulaji wa hayyu ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Kuna siri kubwa sana katika majina haya, na mwenye kudumu kufanya ulaji huu kufanya ulaji huu kwa kila siku akawa anadumu kuyafanya hayo, basi mtu huyo chochote atachokikaribia kwake kitakuwa kina faida. Ndio maana hata wazee wa zamani unamkuta kashika fimbo fimbo kaishika ile, wewe kwa macho yako unaweza ukaona ni fimbo, lakini ile fimbo ina daraja kubwa sana, kwa sababu amedumisha ya Hayyu ya Qayyum. Lakini vile vile unaweza ukakuta kwamba sehemu ukatembea ukakuta ni mti umekatiza, lakini akija mzee anakwambia, kijana usivuke huo mti. Nini? Anakwambia sio mti, nyoka huyo. Kwa nini? Kwa sababu kapewa upeo wa kuona. Kwa nini? Kwa sababu amedumu na ya Hayyu ya Qayyum. Katika darasa letu la leo linasema faida nne za majina haya tunayoyaendea. Faida nne atazozipata mtu mwenye kusoma majina haya. Faida ya kwanza, mtu atakaposoma majina haya ya Hayyu ya Qayyum kwa idadi nyingi, kwa idadi nyingi, maana yake kuanzia 100 kwenda juu, itamsaidia mtu huyo kuponywa kwa maradhi mbalimbali. Yani kila siku ukawa unadumu kwamba uradi wako ya Hayyu ya Qayyum, basi Mwenyezi Mungu anakupa ulinzi na anakuondoshea maradhi mbalimbali ambayo yanayotaraji kukuingia na yale yaliyokuwa katika mwili wako. Lakini faida ya pili, itamsaidia mwenye kulisoma jina hili atapendwa, atapendwa na watu, kama ni kazini kwake, ofisini, nyumbani, mtaani, katika biashara zake, atapendwa na watu sana ukidumu na ya Hayyu ya Qayyum kuanzia idadi ya 100 kwenda mbele kwa kila siku. Lakini vile vile faida nyingine ambayo atapata faida mtu akidumu na ya Hayyu ya Qayyum kila siku akawa anakwenda idadi ya 100 kwenda mbele, qadahul hajati, yani maana yake atakidhiwa haja yake yoyote yoyote ile haja yake atakidhiwa na Allah tabaraka wa taala. Maana yake mambo yako yatanyooka yule ambaye hatadumu na uradi huu wa Hayyu ya Hayyu ya Qayyum. Lakini vile vile faida hiyo ni faida ya tatu. Faida ya nne, mwenye kulisoma jina hili la Allah ya Hayyu ya Qayyum, Mwenyezi Mungu atamfungulia riziki kwa wasaa. Maana yake riziki zako zitafunguka kwa wasaa, yani maana yake kila utakapotaka kulifanya basi Mwenyezi Mungu anakupa riziki zako kwa wepesi, kwa vile ambavyo wewe unavyotaka, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jina hili limepata kutumika kwa mitume iliyotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walitumia ya Hayyu ya Qayyum kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao walitumia majina haya kiuchache tuwatazame jina hili ya Hayyu ya Qayyum. Wa kwanza kabisa Nabillahi Musa. Nabillahi Musa alilitumia ya Hayyu ya Qayyum. Alilitumia wapi Nabii Musa? Ni pale Nabii Musa alipofika kwa Firauni. Alipofika kwa Firauni, baada ya kufika kwa Firauni, kisha Nabii Musa akamwambia Firauni kwamba nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uache kujiita Mungu, uache kujiita Mungu. Lakini pale pale Firauni akaambia, Musa, na wewe leo umetumwa na Mungu kweli? Musa unasema wewe ni mtume, nionyeshe muujiza wako. Musa akamuonyesha muujiza wake, lakini Firauni akasema hapana, we Musa una miujiza yote isipokuwa wewe uko ulipotoka umekwenda kujifundisha uchawi. Tazama hapo Firauni alipokuwa kibri. Lakini baada ya kusema maneno hayo, Musa akamwambia hapana. Firauni ikabidi awaite wachawi washirikina wa mji wake wote. Wale washirikina wa mji wake wakafanya vitimbwi vyao pale, wakachukua kamba wakazikatakata, wakaziweka kwenye nyungo, kisha wakazirusha zile nyungo, zikaja zikajifunika. Baada ya kujifunika, kuja kufunua, wakatoka nyoka wa kutosheleza sana. Wale nyoka wote wakawa wanamkimbilia Musa, wanamfata Musa, hali ya kuwa Musa ameshika fimbo yake katika mkono wake. Pale baada ya Musa kuitupa ile fimbo chini, na ile fimbo ikageuka nyoka mkubwa, alafu yule nyoka akawa anavimeza vile vinyoka vidogo vidogo vile, akawa anavimeza vile vinyoka vidogo vidogo. Sasa wakati anaitupa ile fimbo, Nabii Musa ndiyo alimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Pale ndipo alipomtaja Mwenyezi Mungu kwa kusema ya Hayyu ya Qayyum, alafu akaiachia ile fimbo. Ya Hayyu ya Qayyum, mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, ya Hayyu ya Qayyum, namna ya kuweza kuwadhoofisha wale maadui kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwadhibiti wale maadui wa Mwenyezi Mungu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio alilitumia jina ya Hayyu ya Qayyum. Kama ulikuwa hujui, ndio nataka nikupe siri kubwa kwa elimu ndogo niliyokuwa nayo, kwamba Musa aliangusha ile fimbo pale kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Hayyu ya Qayyum. Kuna siri kubwa, nafasi haitoshelezi hapa. Lakini vile vile zama zilizopita mwingine aliyotumia alitumia Nabii Isa. Nabillahi Isa nayo vile vile alitumia ya Hayyu ya Qayyum.
Aliitumia Nabii Isa kwa ajili ya kuweza kuwafufua wale unavyoona kwamba kuwaufisha nani wale waliokufa wakawa hai, ndio alikuwa anatumia ya Hayyu ya Qayyum, alikuwa akitumia hiyo. Na vile vile alikuwa akiwasaidia wale watu waliokuwa vipofu, alikuwa akitumia ya Hayyu ya Qayyum. Kuwasaidia wenye mabalanga, alikuwa akitumia ya Hayyu ya Qayyum, Nabii Isa huyo. Lakini vile vile jina hili ya Hayyu ya Qayyum lilikuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Isa akisema ya Hayyu ya Qayyum, kuwa hai, basi na wanakuwa hai kweli kwa idhini ya la ilaha illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vipofu walikuwa wakipona, wenye mbalanga pia nao vile vile walikuwa wakipona. Alikuwa akiwaombea kwa jina hili la ya Hayyu ya Qayyum. Hili jina lina siri kubwa sana. Sasa wewe ambao unaonisikiliza, ukilitumia hili jina ya Hayyu ya Qayyum kwa ajili ya kuona muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo mengi hatuwezi kumaliza kwamba wangapi walitumia ya Hayyu ya Qayyum, kwa sababu hata Nabii Suleiman alikuwa akitumia ya Hayyu ya Qayyum, alitumia ya Hayyu ya Qayyum. Nabii Suleimani huyu Nabii Suleiman alikuwa akitumia. Habari zake ni ndefu. Jitahidi kila siku uwe uradi wako ya Hayyu ya Qayyum, kila siku uwe uradi wako ya Hayyu ya Qayyum. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona miujiza katika maisha yako. Maisha yako kama yalikuwa ya dhiki, maisha yako kama yalikuwa ya tabu, maisha yako kama yalikuwa ya maradhi, ukidumu na ya Hayyu ya Qayyum, Mwenyezi Mungu atakupa furaha, atakupa ulinzi, atakuondoshia maradhi, atafungua riziki zako kwa idhini yake na utukufu wake. Usisahau kucomment, usisahau kushare ili wengine waweze kupata faida hii. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.